إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Wapendwa Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, faqad faza almuttaqun. Qala Allahu azza wa jal: ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala subhanahu: ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tumeanza siku ya kwanza kwenye kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhan, alhamdulillah kuwa Mwenyezi Mungu ametuneemesha nasiha na afya tukaweza kufunga mpaka leo, na tunamuomba kwenye siku zilizobaki vile vile Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kumaliza kwa kheri, na vile vile tuweze kukubaliwa na kusamehewa na sisi kuwa ni miongoni mwa wale waliofaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wasia, moja kwa moja tutakwenda katika inwani ya khutba yetu ya leo. Tutazungumzia maudhui yanayotokana na kipande cha aya Mwenyezi Mungu alichosema, wama bikum min ni'matin famin Allah, zile neema zote mulizo nazo zilizo juu yenu basi zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipande hiki cha aya itakuwa ndio mwanzo wa safari yetu ya kueleza hilo, wajibu wetu kama Waislamu juu ya hizi neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi, na ndani kutakuwa na ukumbusho kwetu sisi tunaoneemeshwa na Allah, zile neema zatakiwa zitufanyeje sisi, ikiwa ipo njia ni ipi, na hiyo njia tuifuate kisampuli gani? Hayo ndio tutakayoyazungumzia, na nina imani tukimaliza khutba tutaondoka ikiwa tumefahamu jambo au tumekumbuka. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ametuneemesha sisi na neema nyingi. Neema za Mwenyezi Mungu kwetu hazina idadi. Huwezi ukachukua kalamu ukasema nataka nizihisabu zile neema za Mungu nilizo nazo, na mke na watoto na mali na afia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kwenye Qur'ani kwamba yeye ndiye aliyewamiminia hizo neema, sio kutupa, ametumiminia. Kisha akatuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata mukaamua kusema tunataka tuketi sisi tuzihesabu, hamuwezi mkafikia kujua idadi ya neema za Mungu kwa jinsi zilivyo nyingi. Na desturi Ya anayeneemeshwa huwa atakiwa kushukuru. Lakini kando na hivyo, Mwenyezi Mungu akatufundisha sisi kwa kuwa ni waja wake, akatufundisha na kushukuru pia. Ni shukuruni, na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sio kuwa twatekeleza wajibu, ni wajibu, lakini sio tu kutekeleza wajibu, bal ni mojawapo ya dhamana ya kuhifadhiwa sisi zile neema, kwamba wewe kila ukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizokupa, basi Mwenyezi Mungu hukuongezea. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza, yani Mwenyezi Mungu ametoa habari kwa waja wake na ametangaza kabisa, la in shakartum, endapo nyinyi wanadamu mutashukuru, la azidannakum, na mimi nitawaongezeeni hizo neema. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kabisa ni ku'tarif ndani kabisa kuwa neema yoyote ulionayo Allah ndiye aliyekufadhili wewe. Hilo la kwanza. La pili ni kumshukuru kulingana na ile neema. Shukurani ifanane na neema. Ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyekupa uhai, wewe waishi sasa hivi uko hai, basi uhai wako huo uutumie kwa kumridhisha Allah Azza wa Jal, na huko ndio kushukuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha na mali, amekupa mali nyingi. Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mali uliopewa ni kuitoa hiyo mali katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndio inaitwa shukurani iliyokamilika. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha na watoto, basi wale watoto wako wale uwafunze, uwape malezi bora, malezi ya Uislamu ya kumjua Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafundishe na tarbia, wawe ni watoto wazuri. Huko ndio kumshukuru kwako Mungu kwa neema ya watoto. Na ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha akakupa cheo, basi kile cheo chako kile kitumie kwa kuwa mkweli, mwaminifu, muadilifu, mwenye rahma, usaidie. Yani wewe ni masdar ya salah katika mujtama, wala usiwe fisadi. Wote waliopewa neema wanaweza kudai kukimbia au kutafuta excuse kwamba wameshashukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Muone mtu saa zote alhamdulillah kwa neema ulionipa Mwenyezi Mungu. Ampewa mali lakini ni bakhili, hatoi, huyo hajamshukuru Mungu. Ampewa cheo lakini ni dhalim, huyo hajamshukuru Mwenyezi Mungu. Umepewa siha na afya na uzima na uhai, wewe waleta ufisadi na kukeuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hujamshukuru Mwenyezi Mungu bado. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa ilmu, hufundishi, hutoi watu katika giza, huwaongozi watu, huwaelekezi watu, huwapi watu yale unaoyajua, bado hujamshukuru Allah Azza wa Jalla. Kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, ni dhamana ya sisi kuongezewa. Ukiwa una mali ukiitoa umemshukuru Mwenyezi Mungu atakuongezea. La in shakartum la azidannakum. Una ilmu waifundisha, huko ndio kushukuru, Mwenyezi Mungu atakuongezea ilmu. Una cheo wafanya uadilifu kwa watu, rahma na kuleta islah, Na mengine mazuri mazuri kwa sababu ya uongozi wako. Huko ndio kumshukuru kwako Allah, Mwenyezi Mungu atakunyanyua daraja zaidi. Wa hakadha. Na ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, huu unaitwa shahrul baraka, huu ni mwezi wa baraka. Na baraka ni nyongeza, maana yake tunapomwomba Mwenyezi Mungu atubariki. Leo kuna wengi katika sisi hata hili neno la baraka hatujui maana yake ni nini. Baraka ni kuongezewa kheri, sio kuongezewa maovu, kuongezewa kheri. Ukimwambia Mwenyezi Mungu nibariki kwenye dini yangu, ni maana yake ni kuwa Mwenyezi Mungu niongezee mimi niwe na msimamo wa dini, nibariki kwa watoto wangu, ni Mungu akupe watoto wengi wa kheri, nibarikie mali yangu, yani Mungu nipe mali nyingi ya kheri. Hii ndio maana ya baraka. Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa baraka, ni kwa sababu hata katika taa, mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mungu hutubariki sisi kwenye mali, hutubariki sisi kwenye riziki, hutubariki sisi kwenye ibada, hutubariki sisi kwenye yote mazuri. Na ndio utaona mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mambo yote huwa ni nyongeza. Hata ibada unaoifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, thawabu zake ni nyingi zaidi kuliko mwezi wote mwingine. Kwa hivyo tuko katika mwezi wa baraka. Waonaje katika mwezi huu tutajaddid kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuneemesha kwamba tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi tukazidisha kufanya ibada ili Mwenyezi Mungu atuongezee na atuongezee na atuongezee. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tumshukuru. Asema kwenye Qur'ani, fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfurun, nikumbukeni munitaje na mimi nitawataja, na munishukuru mimi wala musikufuru. Munishukuru mimi wala musikufuru. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, i'malu ala Daudi shukra, tendeni mazuri enyi watu wa Daudi, shukra, kwa hali ya kuwa mamshukuru Mwenyezi Mungu. Hakusema semeni, sema tendeni, kuonyesha ya kwamba kuna kushukuru kwa maneno na kuna kushukuru kivitendo, na kushukuru kivitendo ndiyo shukurani kubwa zaidi kuliko maneno. Haina faida uamke usiku ukilia ukimwomba Mwenyezi Mungu akuzidishie baraka ya mali yako, kisha ukasema mimi alhamdulillah, ukajiona wamshukuru Mungu sana kwa nkubariki mali, uamke usiku kuswali, kisha usubuhi mafukara na majirani na mayatima wafanjaa bakhili ndhururu hutoi. Shukurani yako ni ile kuamka usiku. Mwenye kushukuru kuamka usiku ni mwenye siha na afya, hana cha kutoa, mwacheni amke usiku aswali. Wewe kwa mwana mali toa pesa. Lakini tukishindwa kufahamu mambo, saa nyingine huweka mambo tukaweka kinyume sisi. Tajiri akawa huamka na usiku ili kuhifadhi mali yake, alhamdulillah, Mola wangu umenipa, lakini bakhili shilingi hatoi. Ndugu zangu Waislamu, hii ni amri Mwenyezi Mungu ataka sisi tumshukuru. Kwa nini au kwa sababu gani? Moja katika sababu kubwa ni kudhihirisha kwamba sisi ni waja wa Mungu wanyonge, mafukara, na Mwenyezi Mungu awapenda watu wenye kumnyenyekea Mungu, watu wenye kudhalilika kwa Mungu, alladhina yaftaqirun ila Allah. Na huo ndio ukweli. Ya ayuha nnas antumul fuqara ila Allah, nyinyi ni mafukara. Mwenyezi Mungu anasema nyinyi watu, yani nyote mwamuhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwal ghani alhamid, Allah peke yake ndiye ambaye amejitosheleza. Allah hamuhitaji yoyote, lakini sisi twamhitaji Allah. Ikiwa sisi twamhitaji Mwenyezi Mungu, sisi ni mafukara, na wanadamu wote wanamuhitaji Mwenyezi Mungu, na kila mmoja anamuhitaji kwa lile ambalo lanasibiana na hali yake. Kuna watu waweza ukawaona kwamba huyu hana chochote anachokihitaji kwa sababu ana mali. Haja ya mwanadamu haiishi kwa kuwa ana mali.
Mali ni mojawapo ya kukutatua baadhi ya matatizo yako. Una watoto 10 wote wavuta unga, pesa zako haziwezi kutoa katika hilo janga kama humlilii Mola wako. Allahumma aslih li fi dhurriyati, Mola wangu haja yangu mimi ni wanangu waongoke. Kuna baadhi yetu wanawake majumbani ni nyoka. Mke unachompa hashibi, mke hana shukurani, mke amekusaliti kwenye maisha yako, mke amemchukia mama yako, mke amechukia ndugu zako, wamfanyia kila jema haoni. Huyu mume mwenye mke sampuli hii akawa na mamilioni, hamlilii Mungu niongezee mali, haja yake ni mke wake awe mwema. Hiyo ni haja na ni ufukara na muhitaji Allah azza wa jalla. Kwa hivyo sisi sote hapa kila mmoja anamhitaji Mwenyezi Mungu kwa dhurufu alizonazo na hali zinazomkabili. Ikiwa ni hivyo, hapo ndipo panapodhihirika ule unyonge wetu, na tuwe na kujiambia nafsi zetu kwamba katika neema zote ulizonazo, ole wako kama fikra zako zitakujia uone kuwa nimepata kwa fadhila zangu mimi na nguvu zangu, nimepata kwa ilmu yangu, nimepata kwa umaarufu wangu, nimepata kwa ujuzi wangu, nimepata kwa cheo changu. Ole wako, huko ni kukufuru neema. Ikiwa kushukuru humwongezea mtu neema na kukufuru Mungu hukupokonya ile neema. Wewe huwezi ukajivunia kitu ambacho wajua si chako. Huwezi ukaudumisha utajiri kwenye maisha yako. Huwezi ukawadumisha watoto wako kwenye maisha yako. Huwezi ukadumisha afya yako kwenye maisha yako. Chochote ambacho huwezi ukadumu nacho si chako, umepewa. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Neema zote mlizonazo zatoka kwake Allah. Leo kama alivyoweza kukupa anaweza kukupokonya. Leo kama alivyoweza kumnyima fulani anaweza akampa. Lakini nataka niwaambie jambo moja ambalo naona litakuwa ndilo kubwa zaidi litakalofungamana na kushukuru kwetu, ni neema ya dini na neema ya Uislamu. Eleweni ndugu zangu, kuna 1.8 bilion duniani wanadamu. Kuna 8 bilion wanadamu wote duniani, kisha 1.8 ndio Waislamu. Kwa hiyo kuna kama bilioni 6 hao hawana dini. Mimi na wewe kuwa ni Waislamu tu ni khiari yake Mungu na hikma yake na rehma zake kwetu sisi. Hakuna hapa ataweza kujinaki au kujidai au kujifakharisha kwamba mimi nilikuwa na haki niwe Muislamu, baba zetu sisi walikuwa ni masharifu, au sisi ukoo wetu ni watu waliosoma, kwa hivyo kuwa Waislamu sisi ilikuwa ni haki yetu sisi. Hakuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeongoza waja wake. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba, yeye ndiye anayechagua. Hakuna mtu alijichagulia hapa azaliwe Afrika, azaliwe Muislamu, azaliwe Myahudi, azaliwe. Wewe leo umezaliwa Mombasa hapa au kokote ulipozaliwa, umekuwa na wazazi wako ni Waislamu. Ungezaliwa Israeli kule kwa Mayahudi, ungekuwa Yahudi wewe leo, na ungezaliwa kwa Manasara kule, ungekuwa Nasara wewe, na ungezaliwa kwenye kitovu cha India kule, labda ungekuwa Baniani waabudu sanamu wewe. Kwa hivyo kuzaliwa kwako Muislamu ni khiari ya Mungu, si kuwa wewe ulichagua. Na hii ndiyo neema ambayo twafaa zaidi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo ambalo sisi wengi hatulifahamu, sisi huona mwenye mali asipomshukuru Mungu kwa mali yake ni kiburi alichokifanya, kwa sababu ya kudharau wasiokuwa na mali. Tunasema huyu mtu ana kibri, au mtu ana cheo akawadharau watu kwa kuwa yeye ana cheo na ana uwezo kiasi fulani wa kufanya yale anayoyataka yeye. Na tuko tayari kusema na kukubali sisi kwamba kweli huyu ana kibri kwa sababu ya cheo chake. Lakini wengi wetu hatujafahamu kuwa mtu huwa na dini na akawa na kibri na dini Mungu aliyompa. Tuweza kushangaa huwaje mtu na dini na akawa na kibri? Naam, mtu hupewa hidaya na Mwenyezi Mungu Na ile dini alionao na msimamo alionao ukamfanya awe na kibri sawa sawa na mwenye mali anayedharau watu, na sawa sawa na mwenye cheo anayedharau watu, na mwenye dini naye akawa kwa ile dini yake akaona watu wote ni wapotevu, yeye ndiye Muislamu wa kisawasawa. Huyu na Iblisi na yule tajiri wote wako kwenye gora moja. Kwani Iblisi, nyinyi hamjawahi kusoma kwenye vitabu kwamba huyu alikuwa ni abid, alikuwa akimwabudu Mungu, yaani ile ibada zake zilivyokuwa nyingi mpaka Mungu aliona huyu hafai kukaa na majini, akaletwa akawa yuko na malaika. Na kilichomtoa kwenye pepo ya Mungu alaaniwe ni nini? Wengi jawabu ya haraka watakwambia alikataa kumsujudia Adam. Ile ni amri, lakini sababu ya kukataa ni nini? Alipokataa kumsujudia Adam, Mwenyezi Mungu hakumtoa peponi Iblis. Alimuuliza, ma mana'aka an tasjuda idh amartuk, kitu gani kilichokufanya wewe ukatae amri yangu? Mimi ndio nilioamrisha mumsujudie Adam, kwa nini ukatae? Jawabu yake, ana khairun minhu, mimi ni mbora kuliko yeye. Ndio iliyomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia toka, wewe ni mpotevu na una laana yangu mpaka kiyama. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tutaka mifano mizuri kwenye hili la kushukuru kwenye neema zote, ni manabii, manabii wa Mwenyezi Mungu. Manabii wamechaguliwa na Allah Azza wa Jalla, hakuna mwenye shaka na hilo, la kwanza. Pili, manabii wamehifadhiwa na kufanya madhambi makubwa. Nabii hata akikosea ni kwenye kuteleza, tena jambo ambalo hakukusudia. Tuchukulie mfano wa Nabii Allah Musa, aliua akaomba msamaha, lakini someni kile kisa cha Musa kuua. Yeye alimtandika mtu mbao kama kumtia adabu, lakini nguvu zilimzidia akafa. Hatuwezi kusema alikusudia kumuua, yeye alikusudia kumpiga. Kwa bahati mbaya, shekhe, nguvu zile zilimlemea jamaa, kofi lile likamchanganya pua na masikio yake na nini, jamaa kafa. Lakini pale pale Musa akafanya nini? Akaomba msamaha. Manabii wamehifadhiwa na Mungu, hawafanyi madhambi. Wakikosea ni kuteleza bila makusudio, na kwa kuwa wamehifadhiwa hivyo, wakikosea wanarudi haraka, iwe ni funzo kwetu sisi ambao tutakuwa ni wafuasi wao. Sasa hawa manabii, kama kuna watu walikuwa wajione na dini, walikuwa wawe ni wao. Kama kuna watu walikuwa wajitakase, wajifakharishe kwamba wao ni watu wa Mungu, ilikuwa ni wao. Lakini hebu tuangalieni manabii Mwenyezi Mungu anavyotueleza kwenye Qur'ani. Kama ni Nabii Allah Ibrahim, Mwenyezi Mungu anamsifu anasema, inna Ibrahima kana ummatan qanita. Ibrahim alikuwa ni umma, bimaana alikuwa ni mtu aliyeshikamana na haki. Qanitan, sikizeni hili neno, mnyenyekevu, anayejidhalilisha kwa Allah azza wa jalla. Abid, aliyejifanya mtumwa kwa Allah azza wa jalla, ndio maana yake. Hanifan, alikuwa na mila ya kumtakasia Mungu dini peke yake, akimwabudu Allah. Walam yakun minal mushrikin. Shakiran bian'umihi, alikuwa ni mwingi wa kushukuru na zile neema Mwenyezi Mungu alizompa, alikuwa akishukuru. Shakiran lian'umihi, alikuwa ni mwingi wa kushukuru na zile neema alizopewa na Allah. Ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Huyu Mwenyezi Mungu asema kuwa yeye ndiye aliyemchagua na akamjalia katika njia iliyonyooka, lakini anamshukuru sana Mungu kwa neema alizompa. Tukenda kwa nabii mwingine ambaye kisa hiki hupenda sana kukieleza na kukitolea mfano. Ni kisa kina athir na kinawapa mazingatio makubwa kabisa sote wenye sifa hiyo ya kujiona kidogo wewe umepata hidaya. Wewe wajua ni miaka mingapi ulikuwa katika upotofu, wajua madhambi ulioyafanya, na kwa sababu ya wingi wake hata ukiwaambia wayaandike huwezi kuyaandika. Wajua ni kipindi gani ulikuwa asi, lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake akakupa hidaya, Wewe hukufahamu kwamba hata ule uongozi, hata ile hidayah unaopewa na Mwenyezi Mungu nayo pia ni mtihani. Wewe ulipojiona sasa wewe hufanani na wenzako, waswali alfajiri kwa jamaa na swala zingine, umeanza kutoa kuwekaeka ndevu kidogo, na mashallah wafunga sunna na kuamka usiku. Jambo la kwanza uliolifanya, ulianza kuwachukia wote. Marafiki zako waliokufanya nao kazi hawafai tena, hata salamu huwapi, mpaka wazazi wako nyumbani wawadharau kwa wewe una dini, mpaka unayemuona barabarani waona kwamba mimi ni bora kuliko yeye. Hata ukiingia msikitini, nafsi yako ya kuambia wewe ni mcha Mungu kuliko watu wote walio ndani ya msikiti. Sikilizeni haya maneno hapa, naona khutba itakuwa ndefu kidogo. Nabii Allah Suleiman. Suleiman kwanza ni nabii kwanza, kisha ni malik. So ana mambo yote kama mwanadamu. Leo atataka kujiona ajione nayo, sababu kwanza ni nabii, kisha ni mfalme, ufalme wa kipekee. Mola wangu nipe ufalme ambao hutompa yoyote mwingine. Kisha Mungu amempa na miujiza, uwezo wa kuweza kusikiliza mpaka wanyama na wadudu na majini awasikiliza yeye na afahamu. Siku moja atembea na jeshi lake, alimsikiliza namla, sisimizi au mdudu chungu wengine wanasema, anapiga ukelele akiwaambia wenzake, enyi chungu, udkhulu masakinakum, ingieni kwenye mashimo yenu. La yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, isije Suleiman akaja akawakanyaga nyinyi na filhali yeye hajui. Suleiman baada ya kusikiliza habari hii, Mwenyezi Mungu atusumulia maneno aliyoyazungumza Suleiman. Aliona kwamba hii ni neema ya Mwenyezi Mungu, amemneemesha. Dua zake au maombi yake yalikuwa ni haya, alisema: Rabbi auzi'ni, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Mola wangu, niwezeshe niweze kushukuru neema ulizonineemesha mimi, na niwezeshe vile vile nishukuru wazazi wangu. Sasa kabla hatujaendelea, nitarejelea haya maneno mupate kile ambacho mimi nimekinotice kwenye dua ya Suleiman. Hakusema Mwenyezi Mungu na kushukuru, alisema Mwenyezi Mungu niwezeshe. Kuna tofauti ya kumwambia Mungu na kushukuru, na ilikuwa ndivyo yeye amshukuru Allah, lakini aliona hata hilo la kumshukuru hana uwezo nalo. Kama Mungu hatomjalia yeye kuweza kushukuru, hatoweza kushukuru. Kwa hivyo kule kujaliwa wewe kushukuru, hiyo ni neema juu ya neema. Amwambia Mola wangu niwezeshe. Huyo ni nabii. Yaani kama kumwambia kama wewe hutoniwezesha mimi sitoweza hata kukushukuru neema ulizonineemesha mimi, na niwashukuru wazazi wangu. Wazazi ndio sababu ya wewe kuwa ulivyo. Leo wewe kuwa na dini, mzazi wako ndio amekuwa hana dini. Kisha akaendelea akasema, wa an a'mala salihan, na niwezeshe Mola wangu nitende mazuri, sababu kama wewe hutaniwezesha mimi siwezi kufanya chochote katika hizi ibada. Hizi ibada ninazofanya na matendo yangu mema yote haya mimi kama wewe hutaniwezesha mimi siwezi. Niwezeshe Mola wangu na mimi nitende mazuri. Kisha sikizeni mwisho asema nini? Wa adkhilni birahmatik fi ibadika salihin, na uniingize Mola wangu kwa rehma zako katika waja wako waliowema. Nabii yuamuomba Mungu, Mola wangu na kuomba uniingize na mimi, sio uniingize Kwa kuwa mimi ni nabii, sio uniingize kwa waja wema kwa kuwa mimi ni malik, kwa kuwa mimi ni abid, kwa kuwa mimi ni shakir. Adkhilni birahmatika, kwa rehma zako Mungu niingize na mimi katika waja wako wema. Ni wewe ujiulize swali, kama Suleiman aomba Mungu amuingize kwenye waja wema, waja wema ni wapi na Suleimani ni nani? Kisha ujiulize na wewe na mimi ni nani? Aomba amshukuru Mungu akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal amuomba Mungu amwezeshe kushukuru neema alizoneemeshwa na Allah Azza wa Jalla. Hawa ndio manabii wanaotufundisha sisi unyenyekevu. Yusuf alikuwa aweza kujiona kwa yeye ni mzuri kuliko watu wote, na hakan alikuwa ni mzuri. Alikuwa aweza kujivunia kwamba yeye ni Azizi Masr, hakutoki chakula ila kwa saini yake. Alikuwa aweza kujivunia Yusuf kwamba yeye ni nabii ibn nabii ibn nabii ibn nabii, mtoto aliyotoka kwenye ukoo wa nabii Ibrahim. Alimzaa Ishaq, Ishaq akamzaa Yaqub, Yaqub akamzaa Yusuf. Kwa hivyo yeye baba yake ni mtume, babu yake ni mtume, na babu wanne ni mtume. Lakini sikiliza maneno yake, amwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi qad ataitani min almulk, Mola wangu umenineemesha, umenipa mimi ufalme, uwezo. Wa'allamtani min ta'wili alahadith, ukanifundisha kutafsiri na ndoto. Fatira samawati wal ardi, Mola wangu mwenye uwezo, amsifu Mungu muumba mbingu na ardhi. Anta waliyi fi dunya wal akhirah, ndiyo mpenzi wangu, ndiyo mwenye kuninusuru, ndiyo mwenye kuniongoza duniani na kesho akhira. Yuamuomba Mungu nini? Tawaffani musliman, Mola wangu ninachokuomba wakati wangu ukifika nifishe na mimi niwe Muislamu, niwe Muislamu. Wa alhiqni bisalihin, na unikutanishe na wema. Katika lugha ya Kiarabu ukisema alhaqtu bi fulan, maana yake nimekwenda baada yake, niko nyuma yake. Lugha ya Kiarabu nimewaambia kila siku, ukitaka kuitafsiri Kiswahili wakati mwingine utakosa maana yake. Kwa lugha ya Kiarabu ni tofauti kumwambia Mwenyezi Mungu nichanganye na mimi na waja wema, na kumwambia wa alhiqni. Alhiqni maana yake hata kama nitakuwa baada yao, mimi na mimi uniweke pamoja na wema, hata kama wao watakuwa mbele yangu, mimi niwe baada yao. Huu ni nabii. Mimi na wewe tuna lipi la kutufanya sisi ukiingia Masjid Sunna ujione wewe ndiwe wa Mungu na wote hao wengine hawana maana, ama labda ni watu kila umwangaliaye wewe huwa wajiona wewe ni mtu bora sana, eti kwa swala zako. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye kielelezo chetu, kuna mtu aweza kusema yeye aweza kufanya ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hebu ushawahi wewe kutasawari mtu kusimama usiku kuswali mpaka miguu kufura? Ushawahi wewe kuswali mpaka kuumwa na kiuno tu, sikwambii kufura na miguu. Ushawahi kuswali wewe mpaka ukasikia kiuno chako cha kuuma kwa kuwa umesimama sana? Mtume aliswali mpaka miguu ilifura. Huwa amesimama kiasi gani mtu huyu? Na Aisha amwambia, ya Rasulullah, wewe mtu ambaye Mungu ashakusamehe, Mungu ashakusamehe madhambi yako, wajitesa hivi? Sikilizeni jawabu, afala akun abdan shakura, si mimi ni mja mwenye kushukuru? Twafunzwa nini sisi hapa? Twafunzwa tuwe wanyenyekevu sisi kwenye neema za Mungu. Usimtazame mwenye mali akifanya kibri kwa mali yake ukasema hawa ni watu waovu, lakini tuangalie huku tunapoghafilika wengi. Unapojiona wewe una dini na wengine hawana, ni sehemu wewe na yule tajiri mwenye kufanya kibri, bali wewe ni muovu zaidi, kwa sababu neema ya mali na neema ya dini haiwezi kufanana. Wewe una neema kubwa zaidi, na kila aliye na neema kubwa zaidi afaa amshukuru Mungu zaidi. Mwenye dini na mwenye msimamo atakiwa awe ni mutawadhi kwa Mungu na kwa watu, awe ni mwenye kuwapendelea watu kheri, awe na rahma, awe na upole, awe na hikma, awe na busara. Ndiyo alama ya kuwa mtu amepewa dini Na amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa dini aliyopewa. Lakini ikiwa dini yako ni ya kuwadharau watu, dini yako ni ya kufanya kuona ya kwamba umeipata neema umejipa mwenyewe, dini yako ni ya kujiona wewe ni bora kuliko watu wote, ujue hujamshukuru Mungu kwa neema aliyokupa, na adhabu ya watu hao ni Mungu kuwapokonya. Mwenyezi Mungu ndiye anayeongoza watu wote. Kwenye uongofu wa mtu, kwenye kuongoza Mwenyezi Mungu waja wake, haangalii kabila yako ni nani, wala haangalii ukoo wako ni nani. Mungu alimtazama Bilal al-Habashi na akampa uongofu baada ya Bilali kuamua nataka kuwa mja wa Mungu. Na tukimtaja Bilali tusema radhiallahu anhu wa huwa al-Habashi al-Aswad, na katika min ahli al-janna. Na ukimtaja Abu Lahab na Abu Jahal waliokuwa makabila makubwa, Abu Lahab ni ammi yake Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, lakini ukimtaja Abu Lahab wakumbuka tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min masad. Mungu akutazame wewe kwa lipi? Dini yako uone watu wote hawana dini, watembea barabarani waona Mombasa nzima watu hawana dini, mwenye dini ni wewe. Allah azza wa jal aweza kumtoa kafiri kwa neema zake na rehema zake, akasilimu, na baada ya kusilimu akafa na akamtia peponi na akamfutia madhambi yote. Ikawa baina ya yule kafiri wa kusilimu na pepo ni shahada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, aweza mmoja wenu akafanya ibada na kheri na mpaka ikawa hakujabaki baina yeye na pepo isipokuwa dhiraa. Kitabu kimtangulie, aanza kufanya maovu, afe ende motoni. Na mwingine huku ikawa hali ni kinyume, akafanya maovu mpaka nyote mwamuona hali yake ilivyo, baina yeye na moto kukabaki dhiraa. Kitabu kikamtangulia bwana yule, akabadilika kwa rehema zake Mungu, akayafanya mazuri na akaenda peponi. Mazingatio ya wanadamu ni mwisho. Tuzidisheni kumshukuru Mungu na kumuomba Mungu thabati, tudumu katika hizi kheri tulizo nazo. Neema kubwa ni dini. Ukiona hali yako imekuwa ni njema, wafunga Ramadhani yako vizuri, wasali sala zako tano, watii wazazi wako, zidisha kumshukuru Mungu ili Mungu akuongezee thawabu na akuongezee hizo neema, na umuombe Mungu kama alivyomuomba Mtume, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe Mola unayegeuza nyoyo, thibitisha moyo wangu katika dini, ili ubaki katika hilo la kheri, ukaonane na Mungu. Mungu yuko radhi na wewe, huna dhamana yoyote baina yako special na Mungu. Waweza kubadilika kama watu wengine. Hidaya ni yake Mungu, humpa mtakaye na humpokonya mtakaye. Na wenye kujiona hao mara nyingi Mungu huwapokonya bila kujijua yeye. Utakufa tu watu wakikuona una dini, lakini ukaenda pabaya mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ujubu na kibri na majivuno na kujiona, kwa sababu wewe wajiona ni bora kuliko watu wote. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa uongofu. Watu huongoka, watu hurudi kwenye kheri, watu huingia misikitini. Kama wewe una dini kweli na ulikuwa kabla yao, ni ufurahi ukiona wenzako wamejiunga pamoja na wewe nao wako msikitini. Kuna baadhi yetu hukasirika maskini mpaka wakajisahau, wakaanza kusema maneno utafikiri Mungu ni wao peke yao na pepo ni yao. Wankuja kutujezea misikiti, mwanadamu hata nafasi hapati siku hizi. Pepo ni kubwa, wewe usifikirie pepo ukiingia wewe itajaa mwingine akose kuingia, wala mtu akichomwa wewe utapata faida gani? Ukiwaona watu waingia kwenye kheri, furahia. Wewe ni nani mpaka uzungumze kwamba waja kutujazia misikiti hawa? Wewe ndio unaongoza watu. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, Allah ndiye ameuleta huu mwezi na zawadi zake na kheri zake huwafikia waja wake, na ndio ukawaona waja wa Mungu wote wamwelekea Allah, Wewe ni nani unayetaka kuzuia waja wa Mungu wasije kwa Mungu eti kwa kuwa una dini? Dini hiyo afadhali Mungu asikupe. Dini ya kuwa ni sababu ya wewe kwenda kuchomwa kwa kibri na ujubu na majivuno, Mungu asikupe dini hiyo. Muombe Mwenyezi Mungu akupe dini kama ya manabii, dini kama ya mtume wetu Muhammad, dini kama ya masahaba, dini kama ya waja wema waliotutangulia, walioishi duniani wanyonge, wadhalilifu kwa Mungu na wanyenyekevu kwa Mungu na kwa waumini, na rahma wamezibeba vifuani mwao na kutamani kumuona kila mtu katika njia ya sawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Namalizia khutba yangu na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man qala, mwenye kusema, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukr. Ewe Mola wangu, neema yoyote iliyo juu yangu mimi au neema iliyo kwa yoyote katika viumbe vyako, basi yatoka kwako wewe peke yako Allah, usiye mshirika. Shukurani ni zako wewe na sifa njema ni zako wewe. Na jioni Mtume asema mwenye kusema maneno kama hayo akasema, Allahumma ma amsa bi min ni'matin, Mola wangu, neema yoyote iliyo juu yangu mimi kwenye jioni hii au iliyo kwa yoyote katika viumbe vyako, basi yatoka kwako wewe peke yako usiye mshirika. Shukurani, sifa njema ni zako na shukurani zote ni zako Mola wangu. Kisha Mtume asema mwenye kusema maneno haya usubuhi, faqad adda shukra yaumi, ashatekeleza kumshukuru kwake Mungu kwenye siku yake. Na mwenye kuyasema maneno haya jioni, ashatekeleza kumshukuru kwake Mungu wake usiku ule. Mtume wetu Muhammad atufundisha sisi namna ya kumshukuru Mungu juu ya nini? Juu ya neema. Na tukizingatia neema kubwa, ndugu zangu, ni dini. Tumuombeni Mungu atupe uwezo na sisi tumshukuru, kisha tumuombeni atubakishe Mungu katika dini, tudumu, ili na mwisho wetu ukija tuwe ni katika waja wake tulioondoka duniani. Mwenyezi Mungu yuko radhi na sisi, akitutazama Mungu wetu atuone tulikuwa ni katika wala waja wa kukumbuka hisani na kushukuru kwa neema walizopewa. Tusiwe wenye kukufuru neema. Kila ulicho nacho waona umepata kwa nguvu zako. Una mali, nimepata kwa elimu yangu. Una watoto, kwa nguvu zangu. Una cheo, kwa uhodari wangu. Una dini, kwa kuwa sisi ni watu bora. Tusiwe ni watu wa miongoni mwa hao. Mola wetu, neema zote tulizo nazo sisi na zilio kwa waja wako wote ni zako wewe Allah peke yako usiyekuwa na mshirika, na shukurani zote ni zako na sifa njema ni zako Allah azza wa jalla. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Msalieni mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين.
اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا ولا تردنا خائبين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.